Gachagua, nakuomba leo hii mjadala wachana naye, iondokee. Kama ningeulizwa uwe Njenga Mungai. Asanti sana waandishi wa habari kwa nikubali tuzungumze na ninyi siku ya leo. Mimi jina yangu, watazamaji ambao mnatuona, naitwa Mheshimiwa Njenga Mungai, na mimi miaka ya mbele nilikuwa mjumbe wa Molo na nilikaa Molo kwa miaka 20 mpaka kama mjumbe wa huko. Watu wa Molo walinipatia heshima kunichagua uchaguzi mara 4 ikifuatana, na bado ninawashukuru sana. Siku ya leo nimekuja tu kusumuza kwa sababu ya yale mimi naona yanaendelea katika Kenya saa hii. Na mimi nakuja kuomba usalama Kenya na amani Kenya ni ya muhimu kuliko madaraka au kuliko chochote. Nimekuja kuomba mimi huu mjadala wa kumuondoa naibu wa rais, mjadala huo si mzuri. Nasema hayo Wakenya munisikize kama ni kweli au si kweli. Huo mjadala umeleta mgawanyiko mbaya kabisa katika Kenya. Umeleta ukabila na ukabila unazidi kuchimbiwa uwe na nguvu sana Kenya. Huo ni mjadala ambao hautakiwi kuja Kenya wakati kama huu. Kenya ina shida nyingi kuliko kumuondoa Gachagua. Kenya ina shida nyingi ya kujadiliana kama mijadala katika ndani ya bunge na nje ya bunge, kwa sababu ya tabu ambazo watu wako nazo, kuliko kumjadili Gachagua mumuondoe. Mkimuondoa mmemaliza nini? Mmesaidia nini? Nini hamuna hacho cha kupigia Gachagua break? Wakati anazidi sana mnapiga break. Siana motoka ikikimbia sana inapigwa break, inasimama. Siasa ya Gachagua ni kitu mnaweza piga break na isimame. Lakini siasa ya kumuondoa Gachagua katika hicho kiti imeleta mgawanyiko mkubwa. Na wazee kama sisi hatungetaka hiyo. Mgawanyiko ulikuwa kule mbele miaka ya huko tumetoka. Lakini hautakiwi uwe kama wakati kama huu. Saa hii wa Kenya tutapigana kumuondoa Gachagua au tutapigana ile matabu tuko naye? Mkiangalia yale mambo ambayo yametukumba hivi karibuni, siku ambazo zinaendelea, tumekuwa na migomo ya walimu, tumekuwa na migomo ya wanafunzi, tumekuwa na migomo ya madaktari, tumekuwa na vijana majenzi, tumekuwa na mambo mengi, mambo mengi. Tuko na kilio kikubwa cha kina mama mboga, tuko na kilio kikubwa katika bodaboda, tuko na kilio, vilio vinatoka kila pahali. Na msifikirie ati ni kiongozi tu ambaye amechaguliwa anaweza kusikiza kilio cha wananchi. Hata sisi tukiwa wazee tunasikia, ni watoto wetu, wengine sisi ni babu yao. Na ndio kwa nini tunasema shida ambayo iko Kenya ni nyingi kuliko kumuondoa Gachagua. Tulizeni siasa, endeni siasa pole pole. Na mimi namuomba rais wetu, rais wetu wewe ndio baba wa taifa hili, na kilio ni kikubwa. Wacha mimi nikwambie, kwa sababu mimi najua unajua zaidi, una njia zako za kujua hata kuliko mimi, lakini kilio ni kingi sana. Na kuomba tu kwa unyenyekevu kama mzee ambaye niko ndani ya siasa, na ninakuomba nikiwa mwenyekiti wa wazee wa makabila yote katika wing ya Council of Elders katika chama cha Jubilee. Baba, una uwezo mwingi wa kusimamisha huu mjadala. Ukiwa huwezi kuusimamisha kabisa, unaweza kuuahirisha, tukigoja mambo gani yanaendelea, kwa sababu kilio ni kikubwa. Kama wewe mwenyewe baba au rais, wacha nikuite rais, kama wewe uliweza kusimamisha mambo ya finance bill, wajumbe ambao wamekataa walikuwa wamesema hawatakubali, uliponenea mara moja wakakubali, kwa sababu wana heshima kubwa sana na wewe.
Kama vile Wakenya wana heshima kubwa na wewe kama rais wetu. Ni kwa nini huwezi kuwaita hata sasa uambie hii mambo wachaneni nayo? Inaweza kuwa mlango wa kufungulia mambo mengi ambayo hayako Kenya. Kila mtu akitoka huko na siasa yake, anasema yake, mwingine anasema yake, na ni kuharibu na kuwatenganisha wananchi wa Kenya. Nakuomba baba, wewe nakuita baba kwa sababu nani baba ingine Kenya sasa isipokuwa ni wewe. Wewe ndio uko na fimbo ya kulisha, uwalishe wananchi. Ndio hii mambo ya mjadala huu urudi chini, ukwamishe, wananchi wajadili kabisa, na viongozi waje wakuone. Haya mambo viongozi wetu wa Kenya ni mambo yanatuletea mambo ya kuona nini kinaendelea Kenya sasa. Ati mnamuona nyinyi viongozi, makamu wa rais na naibu wa rais anaenda anapiga magoti anaombewa na wanakanisa. Aidha sijui alikuwa anasema nini na Mungu, labda alikuwa anasema asamehewe dhambi kama anayo, labda alikuwa anasema niokoe Mwenyezi Mungu ndio aokolewe, mimi sijui alikuwa anasema nini. Lakini nataka kuuliza ninyi wana Kenya Kwanza. Sijui kama mnaitwa Kenya Kwanza UDA, mmebatizwa UDA sasa. Ninyi naomba nyinyi, wakati wa uchaguzi kama kuna watu walimnyenyekea Mungu na kwenda mbele ya Mungu mkipiga magoti, rais wetu siku hiyo akiwa candidate na naibu wake akiwa running mate wake, mlienda mbele ya Mungu mara nyingi sana makanisani mkapiga magoti, ndio Mwenyezi Mungu awakubali mpate kile kibali cha kuongoza Kenya. Na kwa hakika mlisaidiwa. Makanisa yote ilikuja karibu na nyinyi na mkasaidiwa, kwa sababu mlipomaliza mlisema kwa sababu ya Mungu alitusikia. Kwa nini huyo Mungu aliwasaidia na siku hiyo hamumuulize, mnaende mumsaidie, mumsamehe Gachagua? Ninyi wa mahubiri wa kanisa, kwa nini hatuwaoni vile mlikuwa mnaombeana wakati ule wa campaign? Saa hii hata hatumuoni mkiita Gachagua upesi upesi mumuombee, ndio mumuulize yule yule Mungu mliyemuuliza wakati ule. Na Mungu wa wakati ule ndio Mungu wa sasa, na ndio Mungu wa kila siku na hata milele. Kwa nini hamuonyeshi mna uwezo? Mna uwezo wa kuomba na mna uwezo wa kusaidia wahubiri wale wengine ambao wanaombeana, ndio Mwenyezi Mungu asikie maombi yao. Haya mambo ambayo yako Kenya ya kumuondoa huyu, ya kufanya nini, ikwame kwanza. Hata sisemi imalizwe. Kama kuna dhambi lazima ikaliwe chini ijadiliwane. Kama kuna makosa lazima watu wakae chini wajadiliane. Mwenye makosa naye nimwambie, kiraka cha makosa ni kutubu dhambi. Hicho ndio kiraka cha kuzimba makosa. Kwa hivyo ninyi wanakanisa, hata nyinyi mnaonyesha Kenya mnatupeleka wapi? Kama hamwezi kusaidiana pamoja, muende mkaombe vile mliombea hawa wakati wa ushindi wao, muende mkaombe hii kelele iko Kenya ikwishe kwanza, haya mambo yaangaliwe kwa utaratibu na kwa upole. Mimi najua hii mambo yote hapana ya Kenya, lakini tumeingilia hii mambo kwa sababu tumeona kiwango ikifika, naibu wa rais anaweza kumwambia rais vile anataka kusema. Kiwango kimefika, rais amenyamaza, lakini walio karibu na yeye wanatoa matusi mpaka unashindwa ni nini. Sisi tumeona hii ni ya kugawanya Kenya, na kwa hivyo sisi kama viongozi tutaingia, kwa sababu mjadala umetoka Kenya, umetoka kwa Kenya Kwanza, umeingia wapi? Kwa kitaifa. Kwa hiyo huu mjadala tunaoita mjadala wa kitaifa. Ninyi watu wa Mount Kenya, nawaomba, shida hii yote nyinyi ndio mmejiletea, kwa sababu hamjui siasa. Na mimi nimewaambia mara nyingi, mimi najua wengi wanu mnanidharau. Dharau mimi. Mimi sitaki kiti. Nilisimama siku zangu na niliweza. Nikaenda siku nyingi katika kiti changu. Na bado hata sasa mimi ni mwanasiasa anaweza kujikwea. Nataka kuambieni hamjui siasa. Kila mwaka contribution yenu inaweka nyinyi kwa shimo. Kila mwaka contribution yenu inaweka nyinyi kwa shimo. Wakati wa Kibaki mlikuwa na chama, mmesema chama chenu. Mkawa na ushindi mwingi na mkaokoa uchumi wa Kenya.
Wakati wa Uhuru Kenyatta mlikuwa na chama chenu ambacho nyinyi mlijua ni chenu, na mkafanya kazi mkiangalia infrastructure, mabarabara, nini nini, reli, makwekwe katika bahari ya Victoria, ndio ninyi mlifyeka yote mkafanya nini, reli ikarudi kwenda Butere, reli ingine mpya mpya ikatoka Mombasa ikaja Nairobi. Semeni nini mnasema juu yake, lakini iko na tunaiona. Mkiungana kazi yenu huonekana. Ninawaomba muwe na chama ambacho mnakiamini. Mimi ni mwana Jubilee. Na nikiwa mwana Jubilee, nikikuuliza mimi wewe naweza kuja Jubilee. Iko na wazee watakaa chini, watafute mwongozo, tuungane na makabila yale mengine, tuungane na vyama vile vingine, tuungane na marijoni yale mengine, kwa sababu shida zetu watu wa Mount Kenya, hapana shida za Nyanza, hapana shida za Western, hapana shida za Coast. Kila watu wana shida zao, na wakikaa kikwao watajadili yao. Ndio interest, mahitaji, mauzaibu ya wananchi iweze kujadiliwa kwa njia moja. Kutengeneza chama kimoja si ukabila. Nani amedanganya nyinyi ni ukabila? Wacheni hiyo upuzi na uongo wa kuambia ati mtatishwa, mtakuwa 41 against 1. 41 against 1 ni kusema nini hiyo? Hiyo ni uongo tu wa Charlie Chaplin. Kwa sababu 41 against 1, nani mlikula naye ugali kwako jana? Si ulikuwa na wewe peke yako na watoto wako na bibi yako? Wale wengine kwao kila mtu boma yake. Walikuwa 41 against 1. Alikuwa kila mtu kwao. Na ikifika ni madhaibu na mahitaji yetu, kila watu wana mahitaji yao kwao. Na ikiwa siasa yetu inaendeshwa vile inaendeshwa, unganeni mtengeneze chama kimoja. Na msiogope kuambiwa mtakuwa 41 against 1. No tribe has told you that. Lakini always you are told and you are the preacher. Ndio ninyi mnahubiri zaidi 41 against 1. Afadhali muwe na chama chenu mnajikishikilia hivyo, mnapokwenda kujadili na wale wengine wajue mnakuja mkitoka wapi. Juzi mlikimbia, mnapiga chama chenu, mnapiga viongozi wenu, sisi Mount Kenya togokera tene. Huyu mkasema mtaamka mapema asubuhi. Sasa nani analia mapema? Si ni nyinyi? So hii siasa mimi nikiangalia sana, watu wa Mount Kenya, munipende msinipende, muna contribute kuharibu siasa ya Kenya. Muna wajibika sana nyinyi, na mnachangia sana kuharibu siasa ya Kenya. Haja ya pesa ni nini? Kila mtu akisikia pesa unakimbishana naye huko. Huyu akisikia kabiashara unakimbishana naye huko. Tofautisheni biashara na kazi zenu na siasa. Siasa ni fimbo ya kujikinga katika mambo yenu ya usalama ya mambo yenu, ikiwa ni ya biashara, ikiwa ni ya ukulima. Siasa njema, siasa nzuri huzaa mazao mazuri. Moi alituambia siasa mbaya, maisha mbaya. Lazima saa ingine tukiambiwa mambo kama hayo na wazee kama wale, tuwe tukikumbuka. Aliacha hiyo sauti, tuwe tukiitumia, tusije tukaangamia. Lakini sasa kusema mengi, hapana, nataka kusema kidogo juu ya Gachagua. Gachagua, nataka kuambia wewe Gachagua, usione kama siasa umepotea, usione kama siasa imekuondokea, ni wewe utajiondoa kwa siasa. Mimi nataka kuambia wewe saa hii, nikiwa rafiki yako na mimi ni mkubwa kuliko wewe, na wewe Gachagua, sema ukweli, tunajuana na wewe sana. Hata wakati ulikuwa PA wa Uhuru, nani alikuwa karibu na wewe? Wakati tulikuwa tunakujanga ofisi yenu na Ruto yuko hapo na Makto na mimi na Uhuru, tulikuwa tunaenda watu wanne. Kwa nini? Si nilikuwa ninakukutanga huko wewe? Nikitaka kwenda kwa local government, nani nilikuwa nakuta huko? Si wewe mkiwa na Uhuru? Mimi najua nyinyi mnajuana sana. Na hii siasa ya watu wetu ya unafiki, hiyo siasa si siasa mzuri, mtaharibu. Gachagua, nakuomba leo hii mjadala wachana naye, iondokee. Kama ningeulizwa uwe Njenga Mungai, ningepelekea rais barua ya kujidhuru, ya kujiuzulu. Na umpatie speaker wa National Assembly. Kabla hii debate haijaanza kesho, Uwe Gachagua si naibu wa rais tena. Si naibu wa rais tena. Si naibu wa rais tena. Yeye ni mwananchi wa kawaida. Na ukisikia nikikwambia hiyo, na kujua ninakwambia kwa nini. Najua ninakwambia hayo kwa nini. Wachana hii mijadala, ukatolewe nguo, na wewe ninajua una uwezo wa kuwatoa nguo kwa sababu pia unawajua, lakini wazee hawamwagi maji mbele ya nini? Ya umati. Jifanye mzee kutoka leo kama mimi ninaulizwa. Na mimi ukiona ninakuharibu au ninakupotosha, sitaki kusema unisamehe, hapana, kwa sababu mimi najua njia hiyo kuna kitu mimi nataka kuokoa. Ondoka, resign. You know, u avert that debate. Na prematurely ikwisha kabisa. Ndio maneno ya Kenya ianze upya. Na ni wewe tu unaweza kuifanya ianze upya. Usimwachie rais achukue mzigo peke yake. Hata wewe chukua nusu ya mzigo pia. Kumwambia aende akamwambia wale wakatae, na wakikataa, wewe una suluhisho pia. Toa suluhisho lako. Nasema Mungu awabariki sana. Tunataka Kenya jema, Kenya yenye amani, wananchi waishi kwa amani. Hatutaki kurudi huko nyuma pale tulitoka, tulikuwa tunasifu ukabila, tunasifu ukabila. Tukisema ukabila ndio tumetuharibia Kenya. Ni tangu lini tutakuwa watu ambao we are grown ups, ni watu wanajua nini na nini? Ndio tujue neno ukabila haitatumiwa kwetu tena, ni ya kutupotosha. Mimi nasema waandishi wa habari ni asanti sana. Nilikuwa nasema tu hapo.
Niko na maswali mawili.
Yeah.
Hii mjadala tunaona inatusumbua sana hapa nchini Kenya. For example, iende ifaulu, Gachagua awe impeached. Ama iende Gachagua aendelee kuwa naibu wa rais. Siasa ya Kenya itabadilika aje? Alafu pia kingine ni mambo na Wakenya saizi wamechoka na siasa. Unaona Wakenya kila saa ni impeachment, impeachment, mambo nyingi. Unaona kama inamwathiri aje Mkenya wa kawaida?
Wacha niseme, kwa sababu sitaki kusema ikifaulu itakuwa nini, isipofaulu itakuwa nini. Mimi nataka kusema siasa hii ya kumuondoa Gachagua imeharibu Kenya. Na ikifaulu itaendelea kuharibu Kenya. Na ndio kwa nini nimwambia Gachagua, jizuru, uanze upya siasa. Na wale wanakusukuma, kaeni na ile mmefanya. Gachagua amewaondokea. Tuone mtapiga nani sasa. Kwa sababu hii siasa kikenya si siasa njema. Sasa ukiangalia watu wa Mount Kenya wanasema ai, ai, sisi tunaona hawa watu wamejiunga na hii kitu mlikuwa mnaita nini? Mlikuwa mnaita Pentagon. Ni Pentagon ni inakuja kupiga watu wetu. Hapa hakuna Pentagon. Chama cha Kenya Kwanza kikiweza kuita vyama vingine na waonekane ni nini na waungwe, msije mkasema ni ninyi mnanyemelewa. Wana sababu yao ya kufanya hivyo. Na ninyi sababu yenu ya kuwaonyesha hamjui kama sisi, na tutawaonyesha hamjui kwamba hamjui. Dhambi ambao iko Kenya leo, hata mkipaka mafuta au mumwagie asali au mumimwagie theluji, haiwezi kuwa safi.
Hii mambo madhara labda kwa wananchi wa kawaida, kwa sababu kutoka jana tumesikia wabunge wakihubiri amani, amani, amani. Unaona kama iko na madhara yote?
Hiyo ni amani ya uongo, ni unafiki mtupu. Mnapomwingilia mmoja wenu na miaka hata miwili hamjamaliza, hiyo ni mtego mlikuwa mmemwekea. Na sasa inanikumbusha Gachagua, ulikuwa umejifichua tangu siku ile uliwekwa makamu wa rais, naibu wa rais, mtego yako iliwekwa hapo, ukakosa kujua. Na kuna ndugu zako wengi katika Mount Kenya walijua hii mtego. Hata labda wale wa makabila mengine na vyama vingine hawakujua, lakini watu wa Mount Kenya walijua hii mtego. Kwa hivyo Gachagua, usiogope, labda hata huna dhambi hata kidogo, ni mtego uliwekewa bila wewe kujua. Kwa hivyo mfahamu siasa. Unapoingia barabara, ujue utavaa nguo gani ukienda huko. Utakapokwenda kucheza hiyo wimbo, ujue utaucheza na staili gani huo wimbo. Kuna kitu mlifichania nyinyi wenyewe kwa wenyewe, watu wa Kenya Kwanza. Hii ni siasa mmeamsha, na hii siasa yenu ikikosa kuangaliwa itaharibu Kenya.
Labda kwa sekunde 2, labda uzungumze na Wakenya.
Mimi wa Kenya, ndugu zangu, mimi nawaomba kitu kimoja. Nawaomba mjue ya kwamba mna serikali Kenya. Hata ikiwa ni serikali ya Kenya Kwanza, hiyo ndio serikali ambayo mnayo. Mna rais mmoja tu Kenya. Na rais huyo ni mmoja tu na hamna rais mwingine. Na ndiye aliyo na fimbo Ya kuturudisha pamoja kama vile mchungaji anawarudisha kondoo wake pamoja ili waweze kukula na kushiba. Mumpatie heshima na wafadhalini, na siasa nyingi ya mtukanane huko nini nini, mumkosee heshima, haya yote msifanye. Rais akija Mount Kenya, wacha ni mgeni wenu na ni rais wenu na ni baba wenu. Msikizeni, mfurahieni. Siku cha kiama kikija, mna maswali mtauliza wakati huu, lakini hapana wakati huu. Wakati huu ni wa kuharibu Kenya. Asante.